Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia juu ya mada yetu ya ibada ya ndoa, na tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia juu ya sifa za mwanamume wa Kiislamu anayepasa kupewa mke pale anapokuja kuposa. Tunayazungumza haya kwa sababu matatizo ya ndoa yamekuwa ni mengi sana kwa dunia yetu ya sasa, na mara nyingi sana makosa makubwa yanafanyika katika kuchaguana. Watu wanavunja taratibu za kuchaguana, watu wamekuwa wanapapara mno katika kuchaguana. Watu wanachaguana kwa sababu ya uhandsome, watu wanachaguana kwa sababu ya beautiful, watu wanauchaguana kwa sababu huyu ana pesa, huyu aishi mahali fulani. Lakini kuna watu katika majumba yao kumejaa mafriji, kumejaa mastoo, lakini haviliki. Kuna watu wamewekewa mavitanda na mapazia mazuri na mazulia, lakini wakimbia wakatoka kwa madirishani. Lakini tukifuata sifa zile ambazo ni za Uislamu na za Muislamu anayestahiki kupewa mke, mengi yatatuepuka. Katika moja ya sifa kubwa ya Muislamu, na huyu mwanamume mwenye sifa hii anayo haki ya kuwa mwanamume mwenye kupewa mke, ni ukweli. Muislamu lazima awe mkweli, na mtu anapokuwa mkweli mambo mengi sana yake yatanyoka. Lakini mtu anapokuwa muongo, basi mtu huyu mambo yake mengi yatakuwa vurugu. Na kwa bahati mbaya watoto wa kike wamekuwa wepesi sana wa kudanganywa. Mtu akishaambiwa I love you, I miss you, anachukua moyo wake wote akamkabidhi nao huyo mtu bila kumuona yule mtu ukweli wake. Je, mazungumzo haya azungumza mdomoni au ndani ya moyo? Vyote hivi vyataka vipimo na mizani ya hali ya juu ya kuyafuatilia mambo haya. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema ayatul munafiq thalathu, alama za mtu mnafiki ni tatu. Ukitaka kumfahamu mtu ana chembe chembe za unafiki, atakuwa na alama tatu. Ya kwanza, idha haddatha kadhaba, mtu huyu akisema maneno yake atakaosema ni ya uongo. Ukimwona mtu mrongo mrongo hivi, muogope sana mtu wa namna hii. Kama anakudanganya leo wakati anakutaka, basi wewe utaishi kwa kudanganywa katika maisha yako yote, mpaka utazaa, mpaka utajukuu, utadanganywa tu wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wa idha wa'ada akhlafa, na anapotoa ahadi hatimizi, anahalifu. Mtizame yule anayekutaka au anayekuja kumtaka binti yako, ahadi yake ikoje? Fuatilia historia yake, ujue anapoishi, anapofanya kazi, vipi ahadi zake kutoka kwa watu. Kama ana ahadi za uongo uongo, huyu ni mtu hafai. Wa idha tu'mina khana, na mtu huyu anapoaminiwa hufanya khiana. Yani akiaminiwa, amekopeshwa, ameazimwa, ndio imetoka hiyo, harudishi cha mtu. Mtu wa namna hii atakuja kukutesa au kumtesa mwanao au dada yako, kwa sababu ni hali ya kawaida katika maisha yetu ya Kiswahili. Gesi yawezaisha nyumbani, chumvi yaweza malizika, sukari yaweza kuisha. Mtu akapiga simu duka la jirani akaazimwa, akija atakuja kulipa. Lakini mtu akifika mahali hana uaminifu, mtaa wote wamdai yeye, maduka yote yadaiwa yeye, kila mahali nyumbani aingia kwa siri siri, watu wasimuone. Huyu kama hatomtesa binti yako atakuja kutesea wajukuu zako. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokelewa na maswahaba takriban watatu, akiwemo Ibn Abbas na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema arba idha kana fika fala alayka ma fataka min ad-dunya, mambo manne mtu ukiwa nayo katika maisha yako haya ya dunia hutojuta kwa kile ambacho wewe kitakuwa kimekupita. Yani wewe ukiwa unazo sifa nne, kuna vitu wewe havitokupa tabu katika maisha yako haya ya dunia.
Tutataja vitu viwili katika hadithi hii. Ya kwanza ni sidqul hadith, kuwa mkweli katika mazungumzo. Ya pili wa hifdhul amana, na kuwa mwaminifu. Napoaminiwa wewe ukawa ni mwaminifu. Ukiwa na sifa hizi mbili, hutoteseka, hutotesa watu, hutopata tabu, hutobabaishwa na dunia. Na tufahamu ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hizo ndizo zilizokuwa sifa zake. Kabla hajapewa utume, Makuraish walimpa jina wakawa wanamuita Swadikul Amin, mkweli na mwaminifu. Na walimwamini na wakamwachia amana zao, na walimwamini anaposema jambo wakawa wanaamini ni jambo la kweli. Na hii ilimpelekea Bi Khadija radhiallahu anha akataka kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa wewe uongo wako hautokupelekea kwamba watu wakakutaka, na ukitumia uongo katika kumtaka mtoto wa watu wa kike, basi maisha yako wewe na huyo binti wa watu yako hatarini. Simama katika ukweli. Ukweli hauzami katika maisha ya mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an wako watu takriban aina saba ambao tuliwataja watu hawa jana na juzi kwamba Allah amewekea urathi wao utakuwa ni kuwarithisha pepo ya Firdaus kutokana na hizi sifa zao alizozitaja. Kati ya sifa hizo Allah anasema walladhina hum, na wale ambao liamanatihim wa'dihim ra'un, uaminifu wao na ahadi zao wanazitimiza. Mtu mwenye sifa hizi akawa nazo, basi huyu atarithishwa Firdausi, pepo ya Firdausi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyotangulia kusema, zipo sifa nyingi sana za mwanamume anazotakiwa kuangaliwa, mume huyu yukoje. Lakini leo tumezitaja sifa tatu. Mchunguzi anayekuja kutaka binti yako au kukutaka wewe au kutaka dada yako au yoyote wako, je, ana ukweli kiasi gani? Je, ahadi zake zikoje? Je, uaminifu wake ukoje? Ikiwa mtu ana sifa hizi, basi jua huyu ni mume aliyekamilika. Lakini ikiwa mtu huyu ni I love you na I miss you nyingi tu za uongo, huyu mtu ni hatari sana katika maisha yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wa kweli, tuwe waaminifu na tuwe wenye ahadi, hasa katika ndoa zetu, na Allah atupe furaha katika maisha yetu ya ndoa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.